Kusumbuka kumtanguliza Mungu ndiyo yetu dira, na tuwapo kazini tunatenda kwa bidii, lakini kuna watu wengi washangaza kwa jinsi wamefuata mambo ya dunia, kwa kutafuta mali wamemwacha Mungu, wamesahau kwamba yeye ndiye mpaji. Wamefuata dunia, wamemasi Yesu, wamefuata dunia, wamemasi Yesu.
Pilika pilika za dunia, watu wahangaika na maisha yao, wamemsahau na Mungu wao kwa kusumbukia ya dunia. Pilika pilika za dunia, watu wahangaika na maisha yao, wamemsahau na Mungu wao kwa kusumbukia ya dunia.
Maisha wazani yapo huku wamesahau kuna mwisho, wafikiri duniani wanadumu. Utajiri wao uko hapa kwenye nondo na tunutu, parare madu madu na nzige. Wamemwacha aimarishaye vitu, wamepeleka kwa mharibifu, kisha wajiona ni wajanja. Na ili kufanya mambo yao yaende sawa, kazi zao zifanikiwe, bado wanamhitaji Yesu.
Pilika pilika za dunia, watu wahangaika na maisha yao, wamemsahau na Mungu wao kwa kusumbukia ya dunia. Pilika pilika za dunia, watu wahangaika na maisha yao, wamemsahau na Mungu wao kwa kusumbukia ya dunia.
Kuna watu washangaza kwa mambo wanayofanya, kweli ni ya kuchekesha. Kufanya kazi ya Mungu kwao ni ku waste time, lakini wanapopata shida wanamkimbilia. Wakati anawataka waifanye kazi yake, wanasema wako bize, hawakubali kuifanya, ila wanapokamatika ndipo wanamfuata, wamwomba awabariki. How comes inakuja vipi? Wakati wa ibada wajifanya wako bize,
Alafu wanataka Mungu aje kwa kazi zao.
Wakati wa matoleo wanachenga kama Yona,
Alafu wanataka eti na wabarikiwe.
Maombi ya kufunga wanaumwa madonda ya tumbo,
Alafu wanataka mambo yote yawezekane.
Kusoma kwao neno kama kipofu kaona mwezi,
Alafu wanataka nao wamshinde shetani.